Mtazamaji pamoja na Rajabu Kabonga, mtangazaji wa Baraka One TV. Mimi binafsi nilikuwa nataka nijue habari za msiba zile mkuta wapi na najisikiaje. Kaka, mambo vipi?
Yeah, ni sawa, ni sawa. Tuko fresh.
Tujipe pole sote kwa msiba ambao umetukuta.
Yeah, huu msiba ni msiba mzito na sisi wote ni lazima umetugusa.
Okay.
Mimi binafsi personally ni mtu ambaye nilikuwa nipo karibu sana na Gave.
Okay.
Unajua nyimbo nyingi za Gave nimezitengeneza mimi Bujumbura na Pichen.
Ah, okay.
So ni mtu ambaye tumemkuza, tumemtengeneza muziki na kufa kwake ni jambo la kusikitisha sana. Yeah.
Mimi nataka nijue kitu kimoja. Mr. Gave ametuacha na leo tumetoka kumzika hapa. Alikuwa na maneno yake moja akisema kwamba akifa mziki wa Uvira utatikisika. Sanaa ya Uvira unaionaje? Au unaona katika hali iko katika hali gani?
Bo, sanaa ya muziki Gave alikuwa na kipaji chake na alikuwa yupo na nafasi yake.
Okay.
Kwa hiyo kufa kwake ile nafasi yake imepotea.
Yeah.
Hakutakuwa mtu mwingine ambaye atachukua nafasi yake. Kuna wengine wasanii watakuja chipukizi na wapo wengine, lakini yeye nafasi yake ambayo alikuwa iko nayo ile imepotea.
Yeah.
Hakuwezi kuwa mtu wa kureplace.
Rajabu, umesikia maneno ya viongozi au diskura ya viongozi akiwemo makamu liwali wa jimbo ambaye ni Jean-Jacques Elakano pamoja na meya wa jiji kusema kama mtu ambaye alimuua Mr. Gave mjue kama hamtampata mwingine kama huyu hapa. Maneno yale utafasiriaje?
Kiukweli, kwanza moja, Gave hii sio sumu ya kwanza yeye kula.
Okay.
Ashakula sumu zaidi ya mara tatu. So, ya ni mtu ambaye mimi namjua, tumekuwa wote kwa muda mrefu.
Yeah.
Sumu zaidi ya mara tatu. Sasa hii imekuwa ni zaidi ya dozi ambayo ilikuwa iko nayo. Na hii pia ni nini? Unaona kumekuwa kuna umati mkubwa wa watu, lakini hao watu wote kwangu mimi wengi ni wanafiki mtupu.
Okay. Okay.
Sawa? Kwa sababu Gave alikuwa anahitajika kufanyiwa matibabu ya kubadilisha damu. Na ungeangalia katika michango ambayo watu walichanga, ile pesa wangechanga kiwa yuko mzima, ingesaidia kwenda Swate India ama sehemu nyingine akabadilishiwa damu na akawa yuko mzima.
Ndio.
Lakini watu wamekuja mamia ya watu, watu wametoa michango maelfu ya pesa, na hizi pesa zitatumika bila kuwa na maslahi yoyote kwa mtu ambaye tayari amekuwa ashakufa. Kwa hiyo wale wenye walihusika kufanya hivi walifanya ni kwa ajili yao na hawatachukua nafasi ya Gave. Sawa?
Sawa sawa.
Yeye anaenda, wamemharibia maisha yake, bado kijana mdogo miaka 33, alikuwa bado mdogo, bado hajaoa, alikuwa na mipango mingi.
Kabisa kabisa. Ndio. Yeah.
Si unajua wakati watu mko studio kwa session, kuna mambo mengi ambayo mnazungumza, ndoto nyingi ambazo mnafanya.
Yeah. Unakuwa mnazungumza bila shaka.
Sasa ambapo tulikuwa tunaongea na yeye, mipango ambayo alikuwa yuko nayo, it was big big, lakini suddenly tunasikia kwamba ameenda na maji.
Imeenda na maji.
Kwa hiyo walofanya hivi ndio wamefanya hivi ni watu.
Bila shaka. Bila shaka. Okay.
Sawa, ni watu wamefanya.
Okay.
Na kitu ambacho unaweza ukashangaa, kwa sababu mimi niko very tofauti na watu wengine na wasanii wenzake.
Kabisa.
Sio kila msanii mwenye alikuwa anampenda Gave, lakini leo wote tumeona tuko nao pamoja.
Ni kweli.
Ushaelewa?
Na kujiuliza.
Yeah. Wengi wamekuja na zamani, wakati ni mzima walikuwa wanapambana kumshusha nafasi yake.
Kabisa.
Wengine wanafikiria hadi kumfuta kabisa.
Kabisa.
Lakini leo tuko nao na wamekesha, tumekesha wote.
Kabisa.
Sasa unaniambia kwamba tuko na watu, tuko na marafiki ama tuko na watu nini? Ni wanafiki wengi hapo, wengi ni wanafiki tu. Wamekuja tu kuja lakini Gave nilikuwa siwezi kukutanana na Gave barabarani mimi binafsi nikose kumpakia kwenye usafiri wangu, naambia twende kwenye huko naenda.
Okay.
Au kama mimi naenda sehemu nyingine, hata nauli bwana, shika hii, panda nauli na nenda.
Sawa sawa.
Sasa hao watu wote hapo wangapi walikuwa nakutana naye barabarani, walikuwa wanafanyia nini?
Kweli, kweli. Hakuna.
Hakuna. Kwa hiyo mtu mthamini akiwa bado yuko mzima.
Kweli.
Toa mchango wako kwa mtu wakati ni mzima, anahitaji mchango ndio mchangie.
Kweli.
Mimi kwa msiba siwezi changia faranga na kwa msiba wa Gave siwezi.
Kabisa.
Namchangia mtu wakati ni mzima, najua huyu nikimsaidia hii atarecover, atapona.
Atapona. Atapona.
Hii kuna pesa ya clip ya mzuri.
Safi.
Mchangie, afanye clip.
Kweli. Kabisa.
Ile ndo mambo maana, lakini haya mengine yote ni bla bla tu nyingi, hazina maana.
Kweli.
Sherehe kubwa kwenda huku haina maana. Haina maana.
Kabisa, kabisa.
Yeah.
Rajabu, unalipi la kuambia watu ambao wanatazama kupitia Mapya Uvira TV?
Mapya TV imekuwa nafanya kazi kubwa kwa upande wa burudani, na tuache unafiki.
Asante. Kabisa. Kabisa.
Tuwasaidie watu wakati bado ni wazima.
Kabisa.
Hii kuonyesha kwamba unakuja kwa msiba, hata uchangie kiasi gani inakuwa haina maana, lakini wakati mtu akihitaji kitu bado mzima ndio tumchangie. Ili ndio maana ya solidarity na uwepo wa watu wote kwa pamoja. Usinitoe wito kwa watu kwa sababu unajua sisi tunafanya kote kote, Kwamba usalama ndani ya Uvira na Fizi kwa sasa hivi usalama uko sawa.
Kote kote.
Licha ya rimera ambazo mko mnasikia uwanja wa vita, mambo yanaendelea kuwa mazuri na serikali iko inafanya kazi nzuri kwa ajili ya kutuliza usalama kwa watu wote. Kwa jambo la heri.
Rajabu, nikushukuru sana. Nilikuwa na mengi ya kuongea na wewe kuhusiana na siasa, lakini next time tutakutana.
Asante bwana. Nashukuru sana.
Asante sana.
Benety Media. Tuko Benety na wewe leo na kesho.